Nyinyi viongozi hamuumii, sisi ndio tunaumia, na ndio sababu hatujaja kwenu kuomba hata senti moja ya kuendesha hii movement. Hamjatuona tukaenda kwa kiongozi yeyote wa kisiasa. Tumeamua kusimama sisi kama mashabiki na wanachama kupigania klabu yetu. Tutafanya kwa maslahi mapana ya klabu yetu, sio kwenu tu, kwa kiongozi yeyote atakayekuja akazingua kwenye klabu yetu tutadili naye. Hatujakuwa na upande wa kwamba kama mlivyokuwa mnasema wengine wanahisi kumtetea mwekezaji na upande wa viongozi. Itakuwa ajabu sana kama sisi ambao ndo tuna 51% tutasimama kumtetea mwekezaji kama ana makosa. Hata yeye akizingua tutazinguana. Kwa hiyo tuko kwenye kusimama kwa maslahi ya klabu yetu kwa ujumla. Tunaomba viongozi, kama hamtaweza kufanya kazi, achieni ngazi. Wanasimba wenye uwezo wa kuongoza wako wengi sana, wanasimba wenye uchungu na timu yao wako wengi sana. Nyinyi ni watu msiozidi hata 10. Siamini kama mna uchungu na klabu ya Simba kama mashabiki na wanachama ambao ndio wanaolipa ada, ambao ndio wanaofanya klabu iwe hai. Acheni hiki mnachokifanya, sio kitu sahihi na huo sio uongozi bora. Kama mna interest zenu, personal interest, tunaomba msizilete kwenye klabu yetu, tunaomba mtusaidie. Tunasema hivi, tunaomba muwaachie hawa vijana. Tunajua kwamba hata kikao kilichokaa kuwasimamisha secretariat haihusiki kabisa na swala hilo. Kikao au bodi ya wakurugenzi ndio chombo pekee kinachoweza kuwachukua hawa mashabiki na kuwapeleka kwenye kamati ya nidhamu. Nyinyi mmeandika andiko lenu kwenye ukurasa wa klabu ya Simba kwamba secretariat imewasimamisha. Narudia tena, inawezekana kuna kanuni ndogo ndogo za uendeshaji ambazo nyinyi mmezificha, hamkutaka wanasimba wazijue. Lakini kama bodi ya wakurugenzi ndio inayohusika, ilipaswa iwaandikie, sawa, itakasimu madaraka kwenye secretariat, lakini msimamizi mkuu wa secretariat ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. We all know kwamba klabu yetu haina mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Mmetangaza nafasi juzi, hamjatutangazia ambaye anakasimu madaraka hayo ni nani. Kwa hiyo mnavunja katiba, yaani ni viongozi lakini mnakanyaga katiba. Tunaomba mfanye vitu kwa mujibu wa katiba hii mlioenda kuirekebisha ili iwafeve nyinyi. Mmerekebisha hii katiba iwafeve, lakini bado hamfuati kile ambacho mmetengeneza. This is not right. Acheni, sio kitu sahihi, hatufurahishwi nacho, kinatuumiza kama mashabiki na wanachama. Tukiamua kufanya maamuzi magumu yatawaathiri nyinyi na tutaathiri na klabu yetu. Kwa hiyo tunawaomba kwa heshima sana, acheni hiki mnachokifanya. Sisi tuwatangazie na tuwaambie ukweli, hatuogopi polisi. Ndio sababu tuliweka majina yetu, tuliitwa zaidi ya mara mbili tatu polisi, tumeenda. Hatuna mapanga, hatuna chochote. Tumetaka press at first, mmetuzuia, mmetukamata. Tumeomba maandamano, mmetuzuia. Tumeomba mkutano mkuu, mmetuzuia. Yaani nyinyi ni viongozi, mna nguvu ya kila kitu, mnapigana na sisi. Why are you doing this? Shida ni nini? Yaani mna maslahi yapi? Kama kweli ni maslahi ya klabu, kwa nini hamtaki kusikiliza maoni yetu? Kaeni na sisi msikie maoni yetu, myachukue, myafanyie kazi badala ya hiki ambacho mnakifanya. Hatujataka kuja shazi la watu wengi kukaa mbele yenu, lakini tunawafikishia ujumbe. Sisi ndio tuliofanya hiki ambacho kimewatikisa nyinyi Tanzania nzima. Sisi ndio tumekifanya. Kwa hiyo tunawaambia tuna intention ya kuendelea kufanya zaidi kama hamtaendelea kutusikiliza. Tunaijua katiba, tunaisimamia katiba na tunafuata taratibu na sheria za nchi yetu tunaziheshimu, na wala hatujavunja katiba ya nchi yetu. Endelea. Timu yao wako wengi sana. Nyinyi ni watu msiozidi hata 10. Siamini kama mna uchungu na klabu ya Simba kama mashabiki na wanachama ambao ndio wanaolipa ada, ambao ndio wanaofanya klabu iwe hai. Acheni hiki mnachokifanya, sio kitu sahihi na huo sio uongozi bora. Kama mna interest zenu, personal interest, tunaomba msizilete kwenye klabu yetu, tunaomba mtusaidie. Tunasema hivi, tunaomba muwaachie hawa vijana. Tunajua kwamba hata kikao kilichokaa kuwasimamisha secretariat haihusiki kabisa na swala hilo. Kikao au bodi ya wakurugenzi ndio chombo pekee kinachoweza kuwachukua hawa mashabiki na kuwapeleka kwenye kamati ya nidhamu. Nyinyi mmeandika andiko lenu kwenye ukurasa wa klabu ya Simba Kwamba secretariat imewasimamisha. Narudia tena, inawezekana kuna kanuni ndogo ndogo za uendeshaji ambazo nyinyi mmezificha, hamkutaka wanasimba wazijue, lakini kama bodi ya wakurugenzi ndio inayohusika, ilipaswa iwaandikie, sawa, itakasimu madaraka kwenye secretariat, lakini msimamizi mkuu wa secretariat ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki.
Hayupo.